Tangu kula za Nyerere. Nyerere hapa ameanza kupata uhuru. Tunakuwa chagua jeta sio mtu. Lijeta la motokaa na mtu. Si utachagua nini? Umu imo. Hizi zote hizi unazo kula hizi. Hizi kula ninazosema tama za tano hizo ninazosema nimenunua. Zimo humu. Sasa nyinyi taratibu zenu waandishi wa habari zitoke hizi. Wengine hawataki kufa. Wewe tangu siku hizo mpaka sasa sijakufa.
Wanangoja na wao kidogo wapate khashusha zao, neema zao.
Sijui mwenyewe. Tangu siku hizo mimi sijakufa.
Kweli.
Kama Idi Amin nimepambana naye jamani. Ushahidi wa Idi Amin huu mimi risasi naijua. Nimeshiriki. Napenda hata kula nyama mtu. Juu mimi nasema nimezeeka sina nguvu. Natembea na chupa ya mafuta ya uto. Kwa sababu akipakaza huku itaingia.
Sema.
Sisi tunalao sio nakwambia Mama Samia. Pamoja maneno kama ya kufikii wewe, lakini hao viongozi wako na watuma wanayasikia na wapo hapa.
Kojuko.
Sasa nasema mimi mzee, inaweka mipaka, mimi niko kule, mimi nyumbani kwangu kule. Kule kuna makaburi yangu. Sasa yule mkubwa anasema kule ulisi wa babake. Baba yake anakaa huku. Babu yake anakaa huku.
Mpenzi mtazamaji wa Dar es Salaam News, kama unavyomsikia huyu mzee anavyoeleza, yeye alipigana vita vya Idi Amin, lakini leo hii ana eneo lake hapa Chanika, lakini anazuiliwa, pia analazimika kutembea na mafuta mfukoni kwa sababu anaogopa kulawitiwa. Ili hivi vitendo vilivyofanyika asipate maumivu, analazimika yeye kutembea na vilainishi. Amemwomba Mama Samia aje hapa kumsaidia yeye, kama mzee hana pa kwenda, hana cha kufanya kingine zaidi ya kilimo. Kwa hivyo basi anamwomba Rais Samia aje kuwasaidia wananchi hao pamoja na yeye ili aweze kupata haki zao.
Mimi nimefika kule Gogo tangu 43 nalima niko kule. Sasa mimi nimsifie Mngereza ana akili kuliko ni serikali yetu. Sio natukana. Sio mwenyewe. Mwingereza alijua watu wanadai uhuru, watakuja umia wananchi. Akaweka mipaka mwaka 54. Mimi niko kule nalima naishi na wanangu. Mimi sasa hivi nina miaka 100 na kitu. Huku kote hakufai kitu.
Mwambie wasikie.
Nyinyi wote mmezaliwa, mimi mkubwa wenu. Sijui mnielewa. Mimi nilijua hii mipaka inayowekwa ya usalama wetu. Lakini viongozi, serikali haina makosa. Serikali inapanga mambo sawa sawa. Lakini hao viongozi wanapewa serikali hii, kaongozeni kule. Wale tu wanatuali sisi. Sasa mnataka mnisikilize. Siwezi kuzunguka huko. Hao viongozi wapewa kuna watoto zao ndio wanachukua ile pole wanaweka barabara, sisi hatujui. Tukiwa hoji huko wanasema sisi tumetumwa na wakubwa. Mkubwa gani? Wanajenga majumba kule hayana kueleza. Kusema hii mali asili hii ya Juma Selemani. Nyumba iko kule kwenye mashamba yetu. Hatumjui nani anaji. Sasa hivi gereda inapita kule. Linatunyang'anya sisi. Mzee kama mimi kuninyang'anya haki yangu. Mimi nimeingia tano hiyo chama chetu. Tarehe 5 mwezi wa 5 nimeingia tano tena usiku mtaa wa Stanley pale. Mnasema sasa hivi Lumumba. Chama zamani tulikuwa tunaingia usiku. Mimi naishi kule. Mpaka Nyerere amesema maneno yake kikuli hayo. Kibise bise bisiwele. Pazube pamfande kuficha ficha ugonjwa. Kifo kitakufichua. Ndio hiyo tunaficha ficha ugonjwa. Wakubwa wapo kule, anao yeye Mama Samia. Mama Samia anamsifia, lakini wale viongozi wanatoa wabaya, wanatuasili sisi. Hao viongozi wanatumwa. Hao wazee wenye viongozi wanatuma ndio wanatuasili sisi, wamepata ile sehemu ya kutumia kwa maslahi yao. Tena viongozi, kiongozi kapata sehemu zote anadhulumu huko. Huko kwao kwa anadhulumu kiongozi. Sehemu nyingine anadhulumu, sehemu zote. Wanatembea usiku kutizama barabara hii. Wao wanatembea usiku. Sasa kuna watu wengine wanatembea usiku vile vile. Wanamuona mtu mkubwa anatembea kule, mtoto wa kiongozi. Sisi tunaathirika
Hapo sawa, sema kweli.
na viongozi na watu. Mama Samia anatuma viongozi wale vibaraka wao wanakuja kutuasili sisi. Hii tatizo limekwisha siku nyingi. Juu mimi nasema nimezeeka sina nguvu. Natembea na chupa ya mafuta ya uto. Kwa sababu akipakaza huku itaingia.
Sema.
Sisi tunalao nakwambia Mama Samia, pamoja maneno kama ya kufikii wewe, lakini hao viongozi wako na watuma wanayasikia na wapo hapa wamekaa tumbo zao kama mfuko mavi.
Na wengine wako juu huko.
Sasa nasema mimi mzee, Inawekwa mipaka, mimi niko kule, mimi nyumbani kwangu kule. Kule kuna makaburi yangu. Sasa yule mkubwa anasema kule ulisi wa babake. Baba yake anakaa huku. Babu yake anakaa huku. Mimi nakwambia tangu miaka yote naishi kule ndiko nakoishi. Watoto zangu sasa masikini. Mimi mwenyewe masikini. Ninapolala najua mwenyewe. Lakini hao viongozi wa Mama Samia, hao viongozi hawana lolote, wanatuasi sisi wanyonge. Twende wapi?
Aje mwenyewe mama.
Aje mama Samia. Kama kweli mama
Mama bwana njoo uje kutusikia.
sisi wakazi wa Chanika, wakazi wa Chanika Gogo, sisi ni wakimbizi wa Tanzania.
Mama.
Hii Chanika, hii Dar es Salaam hii aliyoitawala Samia ina wakimbizi. Sisi wakimbizi wa Dar es Salaam wa Chanika, tufanye kama hatuna serikali, haitujali. Kama kweli anasikia maneno ya Mama Samia, na nyinyi warushaji kama mtarusha mpeleke, maana inasikia mkisema nyinyi kule Mama Samia kiruka tu kule anizuia yule mkubwa, haifiki kwa Mama Samia. Sasa nyinyi mna uwezo gani kuipenyeza kule fika kwa Mama Samia? Nasikia hayo mnasema hayafiki kule, na mimi ndio mzee, sijui mnafanyaje mpaka kule haifiki. Sasa mimi nasema kama nataka uhakika, tutasema kila siku, tutasema hizi. Ukitazama tangu kula za Nyerere, Nyerere hapa ameanza kupata uhuru, tunakuwa chagua jeta sio mtu, lijeta la motokaa na mtu, si utachagua nini? Umu imo hizi zote hizi unazoweza kula hizi. Hizi kula ninazosema tama za tano hizo ninazosema nimenunua zimo humu.
Mama fungua.
Sasa nyinyi taratibu zenu waandishi wa habari zitoke hizi, wengine hawataki kufa. Wewe tangu siku hizo mpaka sasa sijakufa,
Wanangoja na wao kidogo wapate khashusha zao, neema zao.
sijui umeelewa. Tangu siku hizo mimi sijakufa.
Kweli.
Kama Idi Amin nimepambana naye jamani. Ushahidi wa Idi Amin huu mimi risasi naijua. Nimeshiriki. Napenda hata kula nyama mtu.